Walan takuna muhsinan dhannaka birabbika illa idha ijtahadta, na hauwezi kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako mlezi isipokuwa lazima ujitahidi. Wabadhalta asbaba najahi, na utafute zile njia ambazo za kheri zitakupelekea wewe katika kufaulu. Waqumta bima yujibu laka, na usimame na yale ambayo unatakiwa uwajibike nayo katika jambo lako. Hii ndiyo dhana nzuri kwa Mola wako mlezi. Una jambo ambalo unalotaka lifanyike, una jambo ambalo unalolitaka liwe kwako kwenye maisha yako. Usikae ukasema ya kwamba wacha nimdhanie Allah kheri, hilo jambo ataniletea. Wewe unakaa ndani ya nyumba mfano na vyeti vyako, wewe unakaa ndani ya nyumba na elimu yako uliyokuwa nayo, unasema mimi namdhania Allah kheri, bwana Allah akitaka niandikwe kazi antaandikwa shekhe, lakini kama Allah hataki niandikwe kazi siwezi kuandikwa. Unakaa unabweteka ndani ya nyumba. Hiyo siyo dhana bora na ya kheri mbele ya Allah jalla fi ula. Dhana bora ni ile ambayo kwamba wewe mwenyewe unajitahidi, unatoka, unahangaika, unafanya, unajituma, kisha mwachie Allah. Lazima Allah jalla fi ula atatia rehma zake na taufiki yake, utafanikiwa kwenye maisha yako. Usikae ukasema Allah ataleta kheri yake.